Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'd. Kwanza niwashukuru wa vijana inshallah, kwa sababu leo ni siku ya dua. Leo sio siku ya kuongea, isipokuwa kuanzia kesho inshallah. Tulikuja hapa 2019 19, 20, 21, 22, 23. Kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? 19 mpaka 22. Miaka mingapi? 22 ishaisha. Kwa hiyo miaka mitatu hii nafikiri tulikuwa hai, na sisi wengine pamoja na nyinyi tuko hai, lakini hii miaka mitatu hapa wengi wameondoka. Kweli au sio kweli? Kwa nini wao wameondoka, sisi tumebaki? Haya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atupe umri tupate kumwabudu. Jambo la mwisho ameongelea kijana huyu. Huyu Shafi ni rafiki yangu. Yeye kuna wakati tuliitwa Msumbiji. Akasema Ustaz Mazinge, Shafi, Mbogo, tunakutakeni Msumbiji. Sasa mimi unajua mimi huwa na machale. Nikamwambia Shafi, tangulieni. Wao kufika sehemu huko Msumbiji wakakamatwa, wakapelekwa jela ya jeshini Msumbiji. Huyu na Mbogo na mtu mmoja wakakaa ndani. Wakanambia, she vipi? Nikamwambia mimi nishakaa sana, sasa hivi zamu yenu. Sasa hivi na nyinyi zamu yenu. Lakini wallahi wa billahi, kwa juhudi tuliyoifanya, maana wakati ule ndio ulikuwa mbaya, watu walikuwa wanauawa ovyo. Tukafanya mpango serikalini, tukaongea na wakubwa wa nchi hii jeshini, wakapiga simu kule, wote wakarudi salama. Tuseme alhamdulillah. Kwa hiyo hii kazi ni ngumu. Alafu hii kazi haina hela, kwamba unafanya kazi ya hela nani hapa, kesho unaondoka na milioni 100, 200, hapa hamna. Na kazi hii inategemea ninyi mnayekuja hapa. Nyinyi ndio mtakayewezesha hawa vijana kulipa maturubai na vitu vingine, kwa sababu matajiri wamegoma kuusaidia Uislamu. Matajiri wote wanasaidia mipira na vitu vingine. Shehe nimemnukuu hapa akasema mtoni mashoga ni wengi. Sio mtoni, Dar es Salaam nzima mashoga wameenea. Na sisi kwa sababu ni woga, na sisi ndio tutakuwa masuli, kwa sababu hawa tunawaangalia, tunawachekea. Wallahi tena ilikuwa mtu ukimjua tu shoga, piga ngumi, anakwenda chini, anakwenda mbele ya safari. Siku ya pili ushoga anaacha. Lakini tatizo woga, tunaogopa jela. Sasa nataka nikupeni taarifa. Allah anasema hivi, iogopeni adhabu ya Allah inapokuja, haichagui mwema wala mbaya. Yaani Allah akisema alete gharika kwa hili jambo, tutakufa sisi pamoja na watoto wetu wote, tutaondoka. Akisema alete mafuriko, alete. Kwani nyewe mnajua mvua kwa nini hazinyeshi? Mwezi wa 12 mvua hamna. Kwa sababu gani? Si watu wanafanya mambo yao, wanaume kwa wanaume. Na dada zetu wa Kiislamu mmewakumbatia mashoga, mnawajua. Uongo kweli? Mpo hapa na vilemba leo mmekuja, mpo hapa. Mpo hapa. Sasa hii mkutano tutasoma dua. Yoyote atakayekuwa rafiki na shoga, Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Semeni inshallah. Upite barabarani, shoga, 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 wakujue kwamba wewe ndio mdhalimu mkubwa. Tutakabidhi dua mashake wetu hapa. Wanaitikiaje ame?
Hawajaitikia inshallah.
Kwa nini hamjaitikia inshallah? Hii dunia hii dunia ukiwa mzinifu sana ndio unajulikana sana. Uongo au kweli? Yule Harmonize yule anamzini Kajala kila siku.
Na anajulikana kabisa kwamba huyu ni mzinifu, alafu anajulikana sana na watoto wanaimba nyimbo za nani? Harmonize. Yaani wanaimba nyimbo za mzinifu. Yule eti alimnunulia gari Kajala, akawa na isusa eti Kajala haitaki, na uzee ule anasusa gari ya milioni 500, akamwambia wewe chukua, acha ufala. Ukiwa mzinifu ndio unajulikana, ukiwa mpiga mziki ndio unajulikana. Sasa huyu Shafi huyu anajulikana wapi? Nani anamjua Shafi? Shafi anajulikana Waislamu, lakini wale wanajulikana na washenzi wote duniani, wote. Mpaka kina Diamond maarufu wanajulikana mambo yao. Haki ya Mungu tena. Wallahi wabillahi tutakuja kuangamia na haya maneno tunayoyasema mtatukumbuka nyie. Wallahi wabillahi. Hapa huu uwanja wa Sifa angetangazwa Diamond au Harmonize, size hapa pangekuwa pametimka vumbi balaa, au mnasemaje? Hapa mwenye chupi yake kavaa kichwani, mwenye mkwaja wake kavaa kiunoni, mwenye kondomu anazo mfukoni, mwenye chupa ya bia anayo, mradi hapa pachangamke, oya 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 hapa. Lakini angalia, anatangazwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia umma huu ndio umma wa mtoni huu. Hapa uwanja ungekuwa ufai tena, wao sio bure. Uwanja ungeufunga magunia huu, alafu mlango mmoja unapita, unalipa hela, unaingia na hela, unaenda kuwaona washenzi na hela. Jamani, hauna ongopa we Diamond au Harmonize utamuona bure wewe wapi? Utatuona bure sisi, sio wale wale hela. Wanaingia watu 10,000 uwanjani, 10,000 mara 10,000, unajua hesabu yako. Wakiingia wale ndio wataanza, watapiga zile nyimbo zao tin ta chi, tin ta chi. Wanaosubiri Diamond hapo au Harmonize, alafu wenyewe wanakuja saa 8. Wewe ushaona ile saa 8 anakuja, watu wanamsindikiza pisha pisha pisha, alafu anafika anapanda juu ya jukwaa, hana shati hapo, alafu kishajichola mwili mzima, alafu atakwenda huko hey, hey, watu hey, hey. Wote waishalipa 10,000 hao wameingia hawa na masaa mawili 10,000 washatoa, kuna milioni 200 zimeshakusanywa huko hey, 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 hey. Alafu ataanza anapanda sasa, si watu wamelipa hela, ataambia machizi, utasikia tupo lipa hizi wamepewa. Ndio Shafi akasema kwenda motoni ni rahisi kuliko kwenda peponi. Alafu taza lete ngoma, lete ngoma, chiche. Alafu atashika mic yake ile. Anashika mic, anakwenda hivi, anarudi, anakwenda hivi, yo yo. Alafu sasa mimi nauliza mic kwani ziko ngapi? Kuna hii na hii au kwa anawaonyesha mumjue yeye fundi. Sasa ndio nini? Anaonyesha maiki ya chini, mumjue yeye fundi. Fala kweli wale watoto, haki ya Mungu. Kwani ngoja nikuulizeni, kwani nyinyi mmeona au bado hamjaona? Wanatuharibia mpaka watoto wadogo sasa hivi ukiwapeleka madarasa hawataki sasa hivi, na wao wanataka kuimba wawe kama wale. Mimi nakuulizeni we, kwa mfano yule Harmonize mamake anakufa au babake, atakwenda kumwombea dua yule, anajua dua gani? Semeni nyinyi, anajua dawa gani? Lakini hawa watoto wadogo mkiwapeleka madrasa, nyinyi mimi tukifa, watakuja wawili, mtu na kaka yake, watakusomeni dua katika makaburi. Hivi mnanielewa mnielewi? Haya, ukiacha kunielewa mimi, shauri yako. Mimi wananielewa watu wakubwa, wataalamu, mashehe wananielewa, Wakristo wote wananielewa. Mimi Wakristo wote wananielewa. Wakiniona tu wanaambia yule mzee, naambia ndio mie. Mnasemaje? Mimi sina tatizo. Kwa hiyo vijana wamekuja, inshallah watakufanyieni dua hawa.
Na nataka katika dua yao wakuombeeni, wasiyekuwa na waume wapate waume waliyekuwa bora. Wengi hamjaolewa hapa. Wangapi hapa hawana waume? Mkono juu. Tuseme mashaallah. Mtapata waume, semeni mka. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo mkutano huu inshallah umeletwa kwenu na kina baba muhudhurie kwa wingi. Mpira hauna maana yoyote. Nataka nikupeni taarifa, mpira hauna maana yoyote. Ukifa ukifika kaburini huulizwe Mayele wala huulizwi Kagere. Haki ya Mungu. Kama unabisha subiri ufe. Wallahi Yani malaika apoteze muda, unamjua, ulikuwa unamjua Mayele? Yani malaika apoteze muda kukuuliza weye. Haki ya Mungu akuulizi. Wallahi wa billah. Kuna mtu akitoka asubuhi mpaka jioni yeye ni Mayele tu, akitembea yeye ni Mayele tu. Toka kaumbwa hajamtaja mtume hata siku moja. We Mayele anakusaidia nini katika maisha yako? We Muislamu, sijasema mpira mbaya. Hebu pendeni ifike kiasi ionekane mtume tunampenda zaidi kuliko binadamu yoyote. Binadamu yoyote, yani mtume tunampenda zaidi kuliko kiumbe chochote, kwa sababu Allah ndiyo kipenzi chake, na siku ya mwisho mtume ndio atasimama kuombea umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sijasema msipende mipira, pendeni sana, lakini ifike mahali unaangalia hivi, mimi leo Mayele nimemtaja mangapi? Leo nimemtaja Chama mara ngapi? Hivi mtume wa Mungu mimi mbona sijamtaja leo? Afu siku ya kiyama inafika, Mungu anakupigia hesabu. Toka alivyosajiliwa Mayele mpaka umekufa umeshamtaja Mayele mara 2000, mtume umemtaja mara 2. Inna lillahi, kina mama, inna lillahi. Allah anasema kila binadamu au kila Muislamu kuna maneno yako unakaa la ilaha illa Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-ali. Maneno mazuri, ukifa unasema maneno haya janna moja kwa moja. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Au asubuhi ukishaamka tu unamsalimia mtume, assalamu alayka ya rasulallah. Ukimsalimia mtume mara moja, yeye anakusalimia mara 10. Unajaza katika kikapu chako cha akhera. Ikifika siku ya kiyama, Allah anakuambia ulimpenda sana mtume kuliko binadamu, na mimi naona haya, naona aibu kukutia motoni wewe mja wangu, ingia katika janna pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msione wanapoteza muda hawa. Hawa kuimba wanaweza hawa, hawa kufanya lolote wanaweza, lakini angalieni vijana hawa maskini wanapoteza muda kuomba dua. Unajua watu wanatuona wajinga au wanaona wajinga hawa. Maana yake nini? Wakija hapo wakikuombea dua, wewe ukipona au ukifanikiwa katika maisha yake, yeye anapata thawabu. Wengine wameanza, wale wamekuja wataanza kuuza dawa. Sasa kwani kuuza dawa haramu? Kuuza dawa haramu. Wanataka wauze nini hao? Tena wanayehoji Waislamu. Sasa nyie dawa lazima muuziwe mpone. Sasa hivi maradhi yako mengi ya kishetani. Ukienda hospitali huwezi kukuta dawa ya mashetani. Kina dada, dawa ya mashetani iko hospitali eh? Dokta ukienda kule anakuambia ingia hapa kusomea Al-Fatiha pale Temeke. Kuna shehe pale Temeke ukienda ambia wewe, anakupima kama una majini, ongea huko pita akakusomea dua. Ipo ofisi ile. Matokeo yake nyinyi wote nyinyi wengine hapa mmeshaenda kwa mposa maji mchukua hapa. Haki ya Mungu wallahi wa bila kina mama Kiislamu mmeenda kuchukua maji ya kafiri. Hapa mpo. Na mpo hampo. Wengi mpaka mnaritadishwa. Mwamposa kuuzu hajui, akimwingilia mkewe janaba hajui kuoga, akienda chooni dua hajui. Wewe unaenda kuchukua maji yake wewe.
Hivi nyie mbona mnatukorofisha nyie? Eti wanakuambia mashe wao dua. Sasa kwa Mwamposa chupa 1000, kwa Mwamposa chupa ya maji 4000. Haki ya Mungu. Ndio maana anakuja hapa anauza maji, akimaliza milioni 800. Wakija mashehe hawa, chukueni dawa 4000. Kiama kila mtu ataeleza kwa nini ulikwenda kwa Mwamposa. Si ataulizwa Mwamposa, hebu soma Fatiha. Wewe si uliuza maji eh? Alafu na wewe si ulichukua maji yake huyu eh? Hebu Mwamposa soma Al-Fatiha. Yule anajua kusoma Al-Fatiha yule. Tena alafu mbaya zaidi anajiita mtume. Eti mtume Mnyakyusa. Mungu anatuletea mtume Mnyakyusa. Ndio maana mvua zinyeshi. Ndio maana tuna mabalaa. Na hii bila kujirekebisha tutakoma. Inshallah nikuombeni vijana wangu. Nataka nikuombeni, fanyeni kazi. Hawa wamejitoa muhanga, watakuwa na nyinyi mpaka siku ya mwisho na kina baba. Semeni inshallah. Na nataka nikuombeni, leo tunafungua mkutano huu, usikose mpaka mwisho, ili ikifika siku ya kiyama katika maisha yako uwe shahidi. Allah, wallahi mimi sikuswali, nilikuwa sifahamu, lakini nilianza kuswali, lakini Allah niliweza kuhudhuria katika mkutano wako uliyekuwa ukitajwa wewe na Bwana Mtume Muhammad. Leo ya Rabbi, najua ulisema hutoweza kunidhulumu, leo naomba unipe haki yangu. Tumuombe Allah atupe uzima mpaka mwaka utakuja, tuseme inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Inshallah, hizo zilikuwa salamu za Profesa Habibu Uthman Mazinge. Kesho inshallah ataanza kufungua matirio. Kesho inshallah Sheikh Shafi pia ataanza kumwaga matirio katika viwanja hivi. Kesho ni siku ya nasaha, lakini pia ni siku ya dua. Tuseme inshallah.